Tena zaidi. Hakuna wa kulinganishwa na yeye, hakuna wa kufananishwa na yeye. Yeah, is the same today, tomorrow, yesterday, all the days of our lives. Ndio maana pia katupendelea asubuhi ya leo, katupa pumzi ili kwamba tukaendeleze sifa katika nafasi inayostahili na njia inayofaa tena zaidi. Kumbuka vipi hapo waweza kutufuatilia katika mitandao, tupo 88.3 FM Radio Samaritan pale katika Facebook, waweza like, share, comment na follow, inakuwa nzuri tena zaidi. Ama pia unaweza kututafuta pale katika mtandao wa TikTok Samaritan FM. Hapa YouTube ni The Samaritan Media. Unaweza kusubscribe, unaweza kulike, unaweza kushare na wawili watatu, na pia unaweza kuacha comment ya kwako kutuambia unasikiliza, unafuatilia ukiwa wapi na nani na unabarikiwa kwa njia gani asubuhi hii ya leo, na kadri unavyozidi fuatilia unazidi kuenjoy kwa namna gani. It is on a Monday morning, a good day that the Lord has made. All right, we are rejoicing, we are glad because God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Arise and shine. My good name is Delvis Olinga. How are you doing? I hope your weekend was good, fantastic. God is doing a new thing, a greater thing in your life today. He has given you breath of life. He has given you another chance to explore and worship him. Remember, according to Colossians 1:16, everything was created by him and for him, whether be it in heaven, on earth, all powers, principalities, dominions, all were created by him and for him. So this day is just a reminder to tell you that you are created to serve God. Uliumbwa ukaweze kumwabudu Bwana. Na ndio maana kila wakati tunamwabudu Bwana. Kasema msanii mmoja kwamba kila siku kwangu ni kama Jumapili, singoji Jumapili peke yake kufika ndio iwe kwamba ndio siku ya kumwabudu Bwana. Anasema I was created by him and for him. So for that reason I know that every time, every day I have, niko na kibarua cha kuweza kulisifu jina lake na kumtukuza. Father, we thank you this beautiful morning. Thank you for your grace. Thank you for the gift of life. Thank you for keeping us. Thank you for being our helper, our Father, our restorer. Thank you, Jesus. You are worthy to be praised. We magnify your name. We exalt you this morning. Thank you for the gift of life. Thank you for keeping our families. Thank you for keeping us as alive as we are. Thank you for keeping Kenya this way. Thank you for being with us in every circumstance of life. Jesus, you're still with us. We pray that you may pour your blessings this beautiful morning, that your countenance may follow each and every person listening to us this beautiful morning. May you guide their steps. May you order them. May you be with them today and even the rest of their days. Oh Lord, we magnify your name. We give you all the glory and honor. We worship you because you're worthy of our worship. Thank you for the gift of life. Thank you for being with us. Thank you for doing wonders and marvelous in our lives. We adore you. We worship you. We give you all the glory. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Thank you for your favor. Thank you for your understanding. Thank you for your knowledge. You are filling us with your knowledge. We are so grateful. Tukisema tunaweza, tunajidanganya. Tukitegemea akili zetu hatuwezi wenyewe. Baba, tunategemea akili itokayo kwako, kwamba ikatusaidie katika kusonga, katika kupiga hatua na kuendelea katika nafasi hii kadri tunapozidi kuona ukitenda yaliyo mazuri na mema tena sana. Asante kwa kuhifadhi familia zote, asante kwa kulinda hata walimu, umelinda wanafunzi wakati umekuwa kwa likizo. Wengi watakuwa wanafungua leo hii, Baba utakuwa pamoja nao. Ni juma la kufungua shule. Yehova, unalinda wanafunzi wote, unazidi kulinda na walimu, unalinda barabarani, chochote kiovu kitakachoinuka Baba hakitawanasa. In the mighty name of Jesus, we cover every student, every pupil with the blood of Jesus this beautiful morning. Every family, we cover them with the blood of Jesus. God, walinde, watunze, wainue, kuwa pamoja nao, simama nao, uwe nguzo katika maisha yao. Jinsi unavyowalinda kila siku Jehova, walinde na hata leo, watokapo warudipo, wataona mkono wako Jehova. Biblia inasema katika Zaburi 113 mstari wa kwanza hadi 9 kwamba sifa zikaweze kurudia, maana wewe unastahili sifa. Jua linapochomoka na linapotua, inatupasa tukaweze kulisifu jina lako.
kwa kuwa ni Mungu unayetenda yaliyo mema. Wewe ni Baba unayetenda yaliyo mema, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa ni mwema, jina lako litukuzwe. In the mighty name of Jesus we pray as we believe. This beautiful morning, it is a day that the Lord has shown us mercy. The grace of God is upon us. The favor of God is upon each and every person this day, because he has good thoughts, and these thoughts are those that to give you hope in the days of your future, so that you can be still. Asema, be still and know that I am your God. Be still and know that I am your God. Today, let us just share the word of encouragement from the book of Psalm 100. Psalm 100, Zaburi ya 100 pale. Okay, tusoma pale Zaburi ya 100 pale, sana sana pale katika tusome tu yote, ni vifungu vitano peke yake. Asema kwamba make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord, he is God. It is he who has made us and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Nasema kwamba we should be making a joyful shout to the Lord this beautiful morning, because we were created to serve him, to serve him with all gladness, to come before his presence with singing. Come with singing, so that we can know he is Lord, he is God, he is the one who made us and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Sisi tu wake na kondoo wa malisho yake. We should be entering his gates with thanksgiving and into his courts with praise. We should be thankful to him and bless his holy name. For he is good, his mercy is everlasting, endures forever, and his truth endures to all generations. Kwamba inatupasa tukamshukuru Mwenyezi Mungu. And that's what we are doing today, this morning. We are so grateful. We are thankful to the Lord for the gift of life. We are thankful to the Lord for preserving us, for keeping us. The Lord keeps us, the Lord restores us, the Lord fights for us, and we are still anatupigania na sisi tunanyamaza. Anatusaidia katika changamoto, anazidi kuwa pamoja nasi katika kila hali, anazidi kusimama nasi. And that's why Psalm 100 is saying, make a joyful shout to the Lord. Make a joyful shout. Tumpigie Bwana shangwe, tumpigie Bwana shangwe kwa kuwa yeye ndiye Mungu wetu asiyeshindwa. Let us serve him with gladness, to gladness. Let us serve him with gladness, kwamba we should come to his presence with singing. Tuweze kuja tukiimba asubuhi ya leo, siku zote tukiwa na furaha. Let us rejoice in the Lord. Philippians 4:4 says, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. Why are we rejoicing? It is because many things are happening, what we can see and what we cannot see. But the fact remains that God has kept us. We are still alive. We are still kicking because his mercy endures. His mercy is everlasting. His mercy is everlasting. His truth endures to all generations. Kwamba yeye ni Mungu mkweli. He's not a man to lie. He's not a man to say lies. He can never lie. Yeye si binadamu hawezi kudanganya. Na anasema katika Isaiah 55 kwamba my thoughts are not like your thoughts, neither are my ways like your ways. Kwamba anayotuwazia ni tofauti na jinsi tunavyowaziana sisi. Sasa hivi mmoja anawazia mwenzake vile atamuua, mwingine anawazia mwenzake vile atamsengenya, mwingine anawazia mwenzake vile sijui atafanya nini. Those are our thoughts, carnal thoughts of a carnal person. But the thoughts of the Lord. Anasema kwamba these thoughts are truth. The thoughts of the Lord, his truth endures to all generations. Now his thoughts are not like our thoughts, neither his ways are like our ways. So the Lord, he is God.
He is the one who made us. Yeye ndiye aliyetuumba. Nasema kwamba sio sisi wenyewe, na anasema kwamba sisi tu watu wake na tu kondoo wa malisho yake. Sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake, kwamba kila wakati inafaa tuingie katika malango yake kwa kushukuru, with thanksgiving, enter his courts with praise. Kila wakati niumbie moyo safi, moyo wa sifa, moyo wa kushukuru, moyo wa shukrani katika kila hali. Niweze kushukuru, niweze kuinua sauti yangu nikipaza kwa Mungu, isiwe sauti yangu napaza kwa mshene, napaza kwa vitina, napaza mahali ambapo nasikia watu wakisema mambo ambayo ni maovu. Hapana, inafaa kwamba yangu sauti yangu, maana niliumbwa vitofauti, niliumbwa very unique, kwamba sauti yangu imsifu Bwana siku zote, moyo wangu ukamsifu Bwana, nafsi yangu ikaweze kumsifu Bwana siku zote, kwamba anaponiumbia moyo safi, ni moyo utakaosifu yeye, maana yeye anataka sifa zinazotoka moyoni, anataka sifa zinazotoka ndani ya moyo. Kwa hivyo lazima moyo ukaweze kuwa safi, moyo ukaweze kuwa safi. Ndio maana Daudi anasema, Baba niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kujivuna, moyo wa kuweza kujua kwamba sifa nazokupa zinatoka kwangu hadi kwako, na si zangu kwa mwanadamu, na si zangu eti kujipendekeza ama kujionesha. Ni personal, kwamba utukufu wako ukazidi kuonekana, kwamba your glory ikaweze kuwa ndiyo sababu ya sifa hizi. Na anasema enter into his gate with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Anasema kila wakati tuweze kumshukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwema. We are grateful. It is another week that the Lord has made. Mungu ametuleta katika wiki nyingine nzuri sana. It is on the 24th of the month of August, the year 2026. It is not by our power, it is not by our might, it is not by our strength, but it has taken the hand of God for us to see this day. We cannot take it for granted. We are thankful. Father, we thank you today because it is not by our strength, it is not by our power, it is not by, we cannot say that we are that good so that tuone siku ya leo. No, kwa sababu Mungu wewe mwenyewe ndio umeamua kwamba siku ya leo tukapate pumzi na tukapate kukusifu. Na ndio maana neno lako linasema we should be making a joyful shout to you. We should serve you with gladness. Tuweze kumsifu Bwana, tuweze kumtumikia Bwana. We should come in his presence with singing. Tuje uweponi mwake kwa kuimba, kwa kucheza, tumwimbie nyimbo, nyimbo za kumtukuza, nyimbo za kumshukuru, nyimbo za kusema ni asante Mungu. Amenilinda Bwana tangu niwe kadogo hivi hadi sasa hivi. Unanionyesha mambo makubwa. You are transforming each and every time, each and every day. You are transforming me. Unanifanya kuwa tofauti. Unanifanya kuwa bora kuliko jana. Unanifanya kuwa tofauti sana. Baba, nishukuru nani kama si wewe? Nimshukuru nani kama si wewe? Wewe ndiwe Mungu wangu, Alfa na Omega wangu. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nisi, Jehovah Rapha, my God, Ebenezer, my stone of help. You help me in times of need, even when I know I do not need your help. Bado you are still helping me. Oh Lord, nani kama wewe? I am coming into your presence with singing. I am glad that Jehovah Lord, you are doing marvelous deeds upon my life. I know you are my God. You are the one that made me so that I can serve you. Uliniumba nikuabudu, na mimi sikujiumba, wewe ndio ulikuwa na kusudi la mimi kujiumba ama la mimi kuumbwa na kupatikana hapa katika ulimwengu huu ili nikakutumikie, because all things were created by him and for him. Yeah, so that we can praise his holy name, so that we can serve him, so that we can enter his presence with singing. Anasema enter into his gates with thanksgiving, kwamba into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. The Lord is good. God is good all the time. His mercy is everlasting and his truth endures to all generations. I want you to take your 2 or 3 minutes. Nataka uchukue dakika zako 2 ama 3 kwa maneno yako pale nyumbani, Kwa maneno yako pale nyumbani, Mungu amekuamsha, Mungu amekupa pumzi, Mungu amekuneemesha, Mungu amesimama na wewe, Mungu yuko na wewe. Angalia, uko miaka 39 tangu ulipokuwa 0 month, tangu ulipozaliwa ukaanza kuhesabu miezi, mamako akakulea, akakuosha, akakufanyia yote, huku unajielewa, hadi ikafika kipindi ukaanza kujielewa, ukaanza kujifanyia mambo, ndio huyo ukaoleka, ukaacha mzazi, hata mwingine mzazi akafariki akakuacha, uko independent, uko na watoto pia, uko na familia. Just see, Mungu amekulinda kwa umbali hiyo. Maana ukisoma pale huo mstari wa 3, nasema know that the Lord, he is God. It is he who made us. Alikuumba, not ourselves. Yani hata kuamka kwa leo yeye ndio amefanikisha. Na asubuhi ya leo tunajifunza kuweza kumshukuru Mungu katika haya yote ambayo ametufanyia. Just thank him with your own words, with your own beautiful words this beautiful morning. Chukua nafasi, anza kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Baba, nakupenda. Asante kwa pumzi ya leo, asante kwa afya ya leo, asante kwa uzima wa leo, asante kwa kunilinda, asante kwa kusimama nami, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunipa pumzi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Biblia inasema kwamba nikaingia malangoni pako kwa kushukuru. I should enter thy gates with thanksgiving because Jehovah Lord, you created me, ukaniumba nikapate kukuabudu, kwamba vyote vilivyo hapa duniani viliumbwa pamoja na wewe, lakini Baba unanipenda zaidi, unanipenda zaidi, ndio maana ukaniumba nikakuabudu, ukaniumba nikapate kuabudu na kushukuru kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kuwalinda, kwa ajili ya kulinda kijiji changu, kwa ajili ya kulinda boma langu, kwa ajili ya kulinda na watoto wangu. Nimekuona Jehova mkono wako ukitenda mema katika familia yangu na kuona ukinitendea mazuri. Asante kwa siku ya leo, asante kwa pumzi ya leo, asante kwa afya ya leo, asante kwa mema unayofanya, asante kwa baraka, asante kwa pumzi, asante kwa uhai, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante Jehova hata kwa msamaha wako. Ni nani kama wewe? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Wewe ni Mungu Alfa na Omega, hakuna kama wewe. Somebody thank the Lord, somebody give praise to the Lord, somebody thank the Lord, somebody give praise to the Lord. Jesus, we love you. Jesus, we adore you. Asante Yesu, maana wewe ni mwema, hakuna kama wewe. We adore you, we magnify your name, we exalt you, Jehovah Lord. You are worthy of our praise, you are worthy of our worship. Oh Jehovah, asante kwa uzuri, asante kwa baraka, asante kwa siku, asante kwa mwezi, asante kwa taifa hili, asante kwa vyote ulivyoviumba, asante kwa kuponya hata wagonjwa, asante kwa kuregesha hata miaka iliyoliwa na nzige, asante kwa wakoa wale ambao Jehova walikuwa wamenaswa. Asante kwa kuwaweka katika nafasi iliyo nzuri. Asante kwa kutenda kulingana mapenzi yako. Acha mapenzi yako yakatimie siku hii ya leo. We are entering into your gates with thanksgiving. Oh Jehovah Lord, your mercy is everlasting. We thank you because you are having mercy upon us. Unaturehemu Baba sawasawa na fadhili zako. Do not let your spirit depart from us. Oh Lord, we adore you. We give you thanks. Thank you, Jesus. Thank you for this day. Thank you for this morning. Thank you for this week. This week is blessed. Oh, we thank you even for our kids, even for our students, even for our schools, even for our villages. Oh, maeneo bunge yote Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hayo. Every sub county we thank you. Za kaunti zote 47 tunakushukuru kwa uzima, kwa pumzi, kwa kila hali unayofanya. Hata kwa kanisa lako tunakushukuru, kwa watumishi uliotupa Baba tunakushukuru, kwa familia ulizotupa Baba tunakushukuru, kwa kila kitu Jehova ulichotupa tunashukuru, because we deserve to give you the glory and honor. We give you all the thanks because you are saying we should enter your gates with thanksgiving. Thank you, Jesus. Hakuna kama wewe, ni Mungu unayestahili sifa, Mungu unayetenda mema, Mungu unayetamalaki, unayezidi kuinuliwa milele na milele. Anasema make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord, he is God. Yeye ni Mungu. Eh? It is he who made us and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth Endures to all generations. Father, we thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru milele na milele. In the mighty name of Jesus we pray as we thank you. Amen.